Wa kwanza, sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona Hana wakati alikuwa analia kwa kukosa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alihisi miaka akilia, na ikafika mahali walipokuwa wametembea na mumewe Elkana kutoa dhabihu, Hana akakataa kukula chakula, akakuwa akilia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali yake ya kulia, mumewe Elkana akajua huyu analia. Alikuwa anajua huzuni yake ni kukosa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Naye akatokea na kumwambia, ni mimi mwenyewe nakutosa kuliko vijana wako 10. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Elkana akatokea kufariji Hana atoseke kukaa bila mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo neno langu lipo. Usikubali kuridhika hadi Mungu akuridhishe yeye. Maana wakati Mungu atakutokea kukuridhisha, atakuridhisha kwa mema yake, atakuridhisha kwa kukufikisha katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata kwambia uridhike katika shida na mateso, hata kwambia uridhike kama haujapokea kile ambacho alikuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu atakuja kukuonyesha ni kama anahisi uchungu ambao unahisi. Usidanganyike. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe. Hakuna atakayesikia uchungu wako. Wacha nikwambie, huyu Elkana alikuwa mume wa Hana, lakini yeye alikuwa na mke mwingine ambaye alikuwa anaitwa Penina. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Elkana akienda katika boma ya Penina alikuwa anapata watoto wengi wanamuita dadi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Hana hangeenda kwa Elkana, maana kwa Elkana ama hangeenda kwa Penina, maana kwa Penina alikuwa anapata tu dhihaka na kudharauliwa. Uchungu ulikuwa unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Elkana anaingia kwa Hana, anapata tu Hana ako hapa, analia tu ni huzuni. Wakati anatoka na kwenda kwa Penina, anasangiliwa tu, anaitwa dadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Hana anabaki pale amejikuja na huzuni, maana angehitaji kuitwa mama pia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na tena huyu mzee pia amekuja kumwambia, ridhika, mimi na kutosha kuliko vijana wako 10. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe na yule mtu atakuja na kwambia, ninahisi uchungu wako, ninajua vile unasikia. Huko ni kudanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anakudanganya, maana uchungu wako ni wewe wauhisi peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu wako ni wewe unauhisi. Wacha huu uchungu umimine mbele za Bwana hadi Mungu mwenyewe akuridhishe kwa neema yake, hadi Mungu mwenyewe akuridhishe kwa mema yake, na hiyo ndiyo kupanuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuridhika katika maisha duni. Kama unahitaji upana, usikubali mtu akuja kwambie hata wewe uko sawa kuliko mtu fulani, maana huyo hata hajafika mahali upo. Kubali venye uko na uendelee kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni adui, hata kama unamuita rafiki, kwa sababu hataki upanuke. Na watu wengi tumeishi katika kambi zetu kwa kuridhishwa na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufarijiwa na watu ya kwamba ninahisi uchungu wako, tulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji ndoa yako isimame, lakini kwa wale watu ambao mnakaa na wao wanakuonyesha vile kwako hata ni kuzuri. Ukiambiwa ukae kwa fulani huko ni kubaya, ni heri utoseke vile huko. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji upana katika biashara, lakini kuna wengine wanakuja kukulilisha, maana aidha wako chini yako wanakuambia hey, wewe hata uko mzuri, mimi niko hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaona unalia, Wanakuja kukufariji ndio uache kulia, uridhike, uanze kufurahia situation yenye uko, lakini hicho kilio ndicho kitaguza Mungu akubadilishie hali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niwaambie, usikubali kuridhika. Hata mwanadamu aje na maneno matamu namna gani, hata mwanadamu aje na maneno, hata akuje na neno akwambie toseka kwa sababu hivi ya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali. Kama sio Mungu mwenyewe amekuja kukufariji, usikubali kufarijika. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali mtu aje akufariji kwa maneno, maana mwanadamu hana jambo atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe focus na kile uliahidiwa. Focus na ile milima uliahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Focus na kile ulionyeshwa, ukaambiwa ile nchi itakuwa yako. Hata kama njia imekuwa nyembamba, hata kama njia imekuwa na changamoto, usikubali kuridhishwa na wanadamu. Usikubali kupata mambo katika hiyo njia. Kwanza uketi chini useme wacha nikule. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ni safari ya kupanuka, usiangalie upande wala nyuma. Tazama mbele kile umeitiwa. Vumilia uchungu ambao unaopitia, ukijua ya kwamba mwisho Mungu atakuja kukufariji. Na faraja ya Mungu ni kujibiwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Faraja ya Mungu ni kukufikisha katika hiyo nchi alikuahidi, ni kukupa kile alikuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, tuache kukubali kufarijiwa. Mtu wa familia, hata mzazi wako aweze jitoa kukufariji kwa vile naona unalia, unateseka. Bwana Yesu asifiwe. Anaja kukuonyesha vile wafaa kutoseka jinsi ulivyo. Uache kuishi kwa machozi, uache kuishi kwa kufunga, uache kuishi kwa kulia na kuteseka. Uridhike sasa, uanze kufikiria ama udivert njia, uanze kutembea kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye uliitwa, wewe ndiye uliahidiwa, wewe ndiye ulionyeshwa njia utakayopitia ili ufike katika mahali pako pa kupanuka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umevunja kambi na umechukua hatua ya kutembea, changamoto ziko. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona huyo mwingine changamoto ilitokea, shoka likaanguka. Hata katika safari yoyote utashika ya kuenda katika upana wako, lazima utakutana na changamoto. Na zile changamoto ambazo utakutana nazo, usikubali kufarijiwa na mwanadamu. Usikubali kufarijiwa hata yule wako wa ndani sana. Maana Hana alikuwa anafarijiwa na Elikana mumewe, angemsikia na akose kung'ang'ana kuomba tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alisema sitakubali kufarijiwa na mwanadamu, ninangoja faraja ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naye akaendelea kulia, akaendelea kulia, akaendelea kumuita Mungu hadi sauti ikapotea, hadi maneno yakaisha, akaonekana tu ni mdomo unatingika. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo mtumishi wa Mungu aliingilia, naye akanena neno na jambo likatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Hana angekubali kufarijika, afungue, aanze kula na kunywa, aanze sherehe na yule mzee ambaye anaitwa Dadi na watoto wengine pande ile, hangefika mahali pa kuomba mdomo wake uonekane ukitingika. Mtumishi wa Mungu hangeingilia na anene neno na hangepata jibu ya ombi lake. Hata siku ya leo tungehisi kusema naye Hana akafa bila kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alikataa kufarijika, alifika hatima yake, alipata kile aliahidiwa, alifikia nchi yake ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alisema hii kambi ya kukosa mtoto nitaitoka. Bwana Yesu asifiwe. Akasika njia ya kutafuta mtoto, na katika kutafuta mtoto kukawa na challenges. Katika zile challenges akapata mfariji, akasema katika ufariji wako sitoshei, wacha ningojee faraja kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana faraja kutoka kwa Bwana itakuja na jawabu ya ombi lako, itakuja na suluhu ya hiyo shida yako. Kabla shida yako haijasuluhika, usikubali kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukikubali Utatoka kwa hii kambi ndogo, lakini utakosa kufika katika milima yako ya upana. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Mungu awaongoze katika njia zenu zote, mkaweze kunyenyekea kwa mafuta ya Bwana na mkakatae kufarijiwa na wanadamu. Ngoje faraja kutoka kwa Bwana, na hapo ndipo upana wetu utapatikana. Hapo ndipo tutafika katika nchi yetu ya ahadi, maana Mungu ni mwaminifu. Alichotuahidi lazima atatupea, lakini lazima tufuate utaratibu wake. Lazima tukatae kufarijiwa na wanadamu, tukojee faraja ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki, Mungu awatende mema.
Amen.
Amen.
Abarikiwe sana. Mungu akutende mema. In Jesus' name. Praise be to God. Nimekataa kuridhika na mambo ambayo ni madogo katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. I refuse. Amen. Praise be to God. Nimekataa kuridhishwa na mambo ambayo ni madogo.